Ruto has no intention of having a commission with us. Hataki uchaguzi, anaogopa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona wapi? Nyumbani. Ako Sugoi. Kwa sababu tumesema hata kama yeye ndio chairman, ameenda wapi? Nyumbani. Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Jeremiah Kioni wa Jubilee Party ameweza kuwatetea wale ambao ni Gen Z, na akatanguliza kwanza kusema ya kwamba finance bill ambayo inakuja sharti na lazima Wakenya waiangalie kwa makini, kwa sababu finance bill watu huenda wakaichukulia kimchezo mchezo, lakini imebeba uzito ndani. Lakini cha muhimu ambacho mpenzi mtazamaji, Jeremiah Kioni ameweza kuzungumza ni kwamba amesema ya kwamba ataweza kuzungumza na party leader wake hapa, akizungumzia Uhuru Kenyatta, ya kwamba huenda wakaondoa ile nomination fee kwa sababu uongozi umekuwa unaharibikia pale, kwa sababu yule ambaye ana pesa ndiye ana uwezo wa kuingia kwenye mamlaka, kwa sababu you can never be nominated in a political party without money. Na mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea sana, na kuomba utupige support ili tuweze kulipa wifi kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kingine ambacho Jeremiah Kioni ameweza kuzungumza ni kwamba amesema ya kwamba Rais William Ruto ana uoga wa uchaguzi 2027. Kitu ambacho mpenzi mtazamaji ni maoni yake na sijui unafikiriaje, kwa sababu Rais William Ruto aliingia kwenye mamlaka bila system ile ambayo tutasema ni system in quote. Na sasa je, itakuwa ni rahisi kumtoa kiongozi ambaye aliingia bila system na sasa ako na system? Je, mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano wa kumuondoa Rais William Ruto kwenye mamlaka ikizingatiwa kwa mfano Jeremiah Kioni anasema Matiang'i ndiye wananchi wamechagua. Hivi majuzi tumeona DCP imeweza kuzinduliwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na mpenzi mtazamaji akasema pia anataka kuwania urais. Hivi juzi amekuwa akihojiwa pale katika Obinna Show akasema lazima niwe pale kwa ballot. Don't you think, mpenzi mtazamaji, huenda kutakuwa na ile migawanyiko ya kura ambazo zitasababisha Rais William Ruto kuingia kwenye position ya urais? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, unafaa ugundue ya kwamba divide and rule is a political agenda ambayo mpenzi mtazamaji hutumika na tunangoja kusubiri. Cha mwisho ni kwamba Jeremiah Kioni amesema ya kwamba hata kama Rais William Ruto anaweza kuwa chairperson wa IEBC 2027 anaenda nyumbani. Mpenzi mtazamaji, tuandikie pale na usisahau kutusaidia kulipa wifi kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Hapa ni PAP TV na mimi naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Tupatane kwa the next video, but kwanza hebu msikize Mheshimiwa Jeremiah Kioni, yule Jubilee, mkuu wa Jubilee Party. Tuone mpenzi mtazamaji utatoa maoni gani, utatuandikia maoni gani pale. Na je, swali letu muhimu katika PAP TV tunaulizana, je, itakuwa ni rahisi kumtoa Rais William Ruto ikiwa kila mtu atakuwa anasimama? Tuseme pia Raila Odinga atakuwa kwenye ballot, Rigathi atakuwa kwenye ballot, Matiang'i atakuwa kwenye ballot. Don't you think itakuwa ni vigumu kumuondoa William Ruto ikizingatiwa kwa sasa yeye ndiye ameshikilia system?
Unasikia vile sasa wamekuja na staili nyingine ya Kindiki. Ati wanasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. Conman. They are back to conning. Sasa wametoka kwa kanisa, wamekuja kwa hiyo. Where are they getting this money daily? Isn't it? Na ndio huyu kijana ameongea. Hebu kuja huyu. Ama unasahau, unafikiri nilisahau? Sio ndio amesema amesoma. Na ni kijana orphan. Sasa huyu unaweza danganya? Unaweza danganya yeye? He knows what he wants. He understands his problems. Na wale watu wote ambao wamekuwa IEBC, ni kweli tumepatiwa commissioners. Ruto has no intention of having a commission with us. Hataki uchaguzi, anaogopa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona wapi? Nyumbani. Ako Sugoi. Kwa hivyo atatumia Mbinu zozote kujaribu kuona kama anaweza kaa zaidi. As we fight for IEBC commissioners, as we fight for many things within IEBC, remember William Ruto does not want a commission. Kwa sababu tumesema hata kama yeye ndio chairman, ameenda wapi? Nyumbani. Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani yake. Pay attention to it. Badi anaumauma ulimi hapa. Last time tulikuwa pande moja, sasa ako pande ile, ndiye anatuchorea. Muangalie finance bill kwa macho yote. Again, when we all of us, na mimi kuna watu nikitaja Matiang'i wanatoa vita. Si mimi, ni Wakenya. Si mimi, ni Wakenya. When Kenyans themselves are saying in one voice that their president is Matiang'i, then I again know we have a country. And we do not know whether, we don't want to know kabila yake, hatutaki kujua mambo ingine, urefu yake, we don't want to know his weight. Sisi haja yetu ni kwamba kama Wakenya, nasikia kama Wakenya wote wameamua. So wale ambao wanafikiria maneno mingi, tafadhali wachaneni naye. Jubilee will be here for the Gen Z. Nitauliza party leader akikubali mambo ya nomination fees kwa Gen Z tuondoe, so that you can ulete akili yako, ulete nini? Akili yako. Kuna pahali ingine nasikia ukienda lazima uende umebeba 500,000. We do not want to block young people from leadership. We were there in the 80s and 70s. We don't want to go back there. We want leadership. Nataka kukuambia huyu mnataja Matiang'i, pengine kama sio kupatiwa nafasi na Uhuru awe CS, tungemjua? So we want to ensure that young people have those opportunities.